بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال: صفة سؤال الملكين للميت على ما وردت به الأحاديث. Leo tunaanza kipengele kingine tukiwa bado tuko chini ya anwani fitnatul qabri wa adhabuhu wa naimuhu, fitna ya kaburini na adhabu za kaburini na neema zilizopo kaburini. Kwa hiyo anwani ndogo ya leo ni sifatu suali almalakain, ni namna ya maswali ya hao malaika wawili lilmayiti watakayokuwa wanamuuliza maiti, ala ma waradat bihi alahadith, kwa mujibu wa vile ilivyokuja kwenye hadithi. Tunaamini kwamba mtu anapozikwa, katika yale ambayo yanatokea fil qabr, hujiwa na malaika wawili, na katika kazi za hawa malaika wawili ni kumuuliza baadhi ya maswali huyu aliyeko kaburini, na majibu ya maswali hayo ndiyo ambayo yatatoa taswira ya hatma yake na maisha yake kwa ujumla katika maisha hayo ya barzakh. Kwa hiyo leo tutaangalia jinsi gani hao malaika watamuuliza hayo maswali kama ilivyokuja kwenye hadithi. قال: جاء في حديث البراء بن عازب رضي الله عنه قوله صلى الله عليه وآله وسلم. Imekuja kwenye hadithi ya Bara ibn Azib maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hadithi hii tulishaisoma kwa marefu yake, lakini katika yale yaliyokuja kwenye hiyo hadithi, fatuadu ruhuhu, itarudishwa roho yake, yani almayit, roho ya maiti. Hii hadithi tuliisoma kwa urefu wake wakati tunazungumzia kaifiyatu qabdi al-arwah, jinsi roho zinavyotolewa. Tukaeleza kwamba kama mtu mwema wanakuja malaika wenye sura za kupendeza, wanaitoa roho yake kwa utulivu, inapelekwa mbinguni, wa hakadha. Fatuadu ruhuhu, itarudishwa roho yake, yani almayit, roho ya maiti, fi jasadihi, katika kiwiliwili chake. Wayatihi malakani, na hapo atajiwa na malaika wawili. Kwa hiyo Sheikh amenyofoa hichi kipengele kwenye hadithi ya Bara ibn Azib lilistishhad ala majii almalakain, kutolea ushahidi kwamba hao malaika wawili watakuja kwa ushahidi huu. Wa fi sahihain min hadithi Qatada an Anas, na katika sahihi mbili hadithi inayopokewa na Qatada kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kwamba mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema. Sasa hii ina maelezo ya ziada na ya ufafanuzi zaidi. Innal mayita idha wudi'a fi qabrihi, hakika maiti anapowekwa kaburini, anapozikwa, watawalla anhu ashabuhu, na watu wakaondoka wakamwacha. Tayari watu wamemaliza mazishi, wametawanyika. Wakati wanatawanyika, innahu la yasma'u khafqa ni'alihim, hakika wakati huo anaanza kusikia sauti za viatu vyao. Ina maana roho amesharudishiwa na uhai anao kwa namna ambayo Allah anajua, sababu ni uhai wa maisha ya barzakh. Innahu la yasma'u khafqa ni'alihim, hakika wakati huo anasikia sauti za viatu vyao. Hiki kipengele wamekitumia baadhi ahli ilmi lilistidlal ala jawazi alintial fi almaqbara, kwamba inafaa kuvaa viatu mtu anapoingia kaburini. Kwa nini? Kwa sababu hapa Bwana Mtume kasema kaburini, kwa maana makaburini, ardhi ya makaburi. Sababu Bwana Mtume kasema huyu maiti watu wanapoondoka anasikia sauti za viatu vyao. Na hii imekuja kwa sababu kuna hadithi nyingine ya Bashir ibn al-Khasasiya iliyoweka wazi kwamba Bwana Mtume kuna mtu alimuona amevaa aina fulani ya viatu makaburini, Akamwambia, ya sahiba as-sibtiyataini alqi sibtiyataik, ewe uliyevaa viatu. Sibtia ni aina fulani ya viatu, nafikiri vinatengenezwa Yemen, sijui viatu vya mbao au vya nini, Allahu a'lam. Akamwambia, ewe uliovaa viatu, vua viatu vyako viwili. Kwa hiyo hii ikawa ni sunna kwamba anaingia makaburini asiingie na viatu, avue viatu. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, inafaa kuvaa viatu. Dalili ni ipi? Haya maneno ya Mtume, innahu la yasma'u khafqa ni'alihim, hakika anasikia sauti za viatu vyao, na viatu huvaliwa mguuni, na ili vitoe sauti mtu anahitajika atembee. Kwa hiyo akasema hii ni dalili kwamba watu inafaa kuingia kwenye ardhi ya makaburi wakiwa wamevaa viatu. Lakini ala kulli hal hilo haliko moja kwa moja kuonyesha kwamba kufaa, kwa sababu inawezekana watu wamevua kabla ya kuingia kwenye ardhi ya makaburi, baada ya kutoka wakavaa, wanapoanza kutembea ndio akasikia sauti za viatu. Kwa hiyo shahid, sunna hii iko pale pale na inafanyiwa kazi. Lakini katika ardhi ambayo mtu akivua viatu hatodhurika, haina miba, sijui haina mawe makali na vitu mfano wa hivyo. Kama ni ardhi ya mchanga ambayo mtu anajua akiingia bila viatu atasalimika, basi sunna hii itekelezwe. Lakini kama ni ardhi ambayo ina miba miba kama ardhi zetu hizi za Arusha, hapa ni aula zaidi kuingia na viatu. Wakati huu anasema alayhi salatu wassalam, atahu malakani, anajiwa na malaika wawili. Nani na nani? Munkarun wa Nakir. Fayuqidanihi, hao malaika wawili watamketisha, watamkalisha. Fayaqulani lahu, watamwambia, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli Muhammadin, ulikuwa unasemaje kuhusiana na huyu mtu Muhammad? Walimuita Muhammad, hawajasema mtume wa Allah, nabiyullah, rasulullah, ili yule anayejibu ndo atajua cha kujibu kwamba huyu ni mtume wa Allah ama alikuwa nani kwake. Kwa hiyo wanamuuliza kwa kumtaja Muhammad jina lake hasa. Ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul Muhammadin, anaulizwa itikadi yake, alikuwa anamwamini vipi mtu ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fa amma almu'min, ama mu'min fayaqul, atasema ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, nakiri kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, kwa sababu huyu mtu alikufa katika tauhid. Kwa hiyo Allah anampa thabati kujibu kile ambacho aliishi nacho, na huu ndio uhalisia. Utakavyoishi ndivyo majibu yako yatakavyokuwa. Kama ulikuwa muhuni muhuni, huwezi ukajibu majibu ya sampuli hii, lakini kama ulikuwa katika mstari wa sawa, Allah anakupa thabati, hayo majibu kwako yanakuwa sahali na unayajibu vilivyo. Anasema Al-Allama Al-Hafidh Ibn Kathir, faqad ajra al-Karim 'adatahu bikaramihi anna man 'asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mtu anayeishi na jambo fulani basi Allah humchukua katika hali hiyo, na anayefishwa na hali fulani atafufuliwa vile vile na hali hiyo hiyo. Kwa hiyo atakayepata thabati na kujibu haya maswali vizuri ni yule ambaye alimtumikia Allah vilivyo fi hadhihi dunya. Tulieleza kwamba ni maswali sahali mno, lakini wepesi wake ni kwa mujibu wa imani ya mja na ugumu wake ni kwa kadri alivyojiweka mbali na tauhid. Kwa hiyo mu'min atasema ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu. Qal fayaqul, Mtume akasema, atasema malaika kumwambia huyo mja, unzur ila maq'adika minan nar, angalia yale yaliyokuwa makazi yako motoni. Qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, haya makazi kwa kuwa wewe si wa motoni, Allah amekubadilishia, amekupa makazi mbadala ndani ya pepo. Na hii ni kama vile tulivyoeleza, kila mmoja ana sehemu yake fil janna wa fil nar. Kila mmoja ana sehemu yake peponi na kila mmoja ana sehemu yake motoni. Ndio maana asasan hivi viwili vyote haviwezi kujazwa na hawa viumbe watakaoingizwa al-insu wal jinn. Sababu ukiingia peponi nafasi yako ya motoni itabaki wazi, Ukiingia motoni, nafasi yako ya peponi itabaki wazi, na kuna aina ya kujaza hizo nafasi. Kuna namna jinsi Allah atakavyoijaza pepo na kuna namna jinsi Allah atakavyokinaisha moto, na haya tunayajua. Kwa hiyo ataambiwa, angalia palipokuwa ndio makazi yako katika moto, kama ungefeli ungeingia huku manake, lakini Allah amekupa mbadala, makazi yako wewe kwa sasa ni peponi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akasema fayarahuma jamia, atayaona makazi yake yote mawili, pepo yake ataiona ndio hii, na kule ingekuwa aingie kama asingekuwa peponi, kwa maana motoni pia ataonyeshwa. Na hii inakuwa ni chachu zaidi ya kutambua ukubwa wa neema ya Allah aliyomneemesha, kwamba wewe kama sio ukiingia huku ungeingia huku. Kwa hiyo hata kama shukurani hapo zitatoka kwa namna yake. Qala fa amma al-kafir, ama kafiri, wal munafiq, na mnafiq, fayaqulani lahu, ha malaika wawili watamwambia na kumuuliza, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, wewe ulikuwa unasemaje kuhusiana na huyu mtu, yani Muhammad alayhi salatu wasalam, itikadi yako kwake ni ipi? Fayaqul la adri, huyu atasema hata sijui, yani kuntu aqulu ma yaqulu an-nas, nilikuwa nasema wanachosema watu. Na la shaka hili ni jawabu la mnafiki, sababu itikadi yake na kile anachokisema siku zote vimeachana. Almunafiq anavyoitakidi Uislamu si dini ya haki, lakini anavyotamka maneno yake anaonyesha kuwa Uislamu ni dini ya haki. Ndio maana kwenye kujibu ataeleza ule ukweli kwamba la adri, uhalisia mimi wa huyu mtu siujui, lakini kuntu aqulu ma yaqulu an-nas, nilikuwa nasema kile ambacho watu wanasema, Muhammad Rasulullah, na mimi nasema Muhammad Rasulullah. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno tu wanasema Muhammad wewe ni mtume wa Allah, lakini qulubuhum khaliyatun khawiya, nyoyo zao hazina itikadi hiyo ambayo inatamkwa na ndimi zao. Fayaqulani lahu, au malaika wawili watamwambia, la daraita wala talait, hujajua wala hujafuata, hujajua wala hujasoma. Thumma yutrabu bimatariqa min hadidin baina udhunayhi, huyu kwa kuwa amefeli atapigwa nyundo, nyundo za chuma baina ya masikio yake. Fayasihu sayhatan, atapiga ukelele huko kaburini. Fayasma'uha man 'alayha, ukelele huo atausikia kila aliyoko juu ya hilo kaburi, kila aliyoko juu ya ardhi. Ghaira thaqalain, isipokuwa viumbe hawa wawili wazito, al-insi wal jini, wanadamu na majini, ndio hawatosikia hiyo kelele. Lakini mbuzi, sijui kuku na wengine wote walioko juu watasikia hiyo sauti. Kwa nini Allah ameificha sisi tusisikie? Kwa sababu bado tuko katika maisha ambayo vitu vingi ni vasiri. Allah kuipima imani yetu, tutaamini ama hatutoamini. Kama ingekuwa yale yanayotokea kwenye kaburi na sisi huku juu tunayajua, yani watu wote wangekuwa muwahidun. Lakini ndio maana kuna watu wanasema hakuna adhabu ya kaburi. Kuna watu wanasema ukishakufa wewe ndio unimaliza tena, ukishazikwa ndio maisha yako yamemalizika. Sasa hizi adhabu au neema ingekuwa tuna uwezo wa kuzifikia na kuzihisi ama kuziona, yani tauhidi ingekuwa haina tena mtihani, kila mtu anakuwa mtu wa tauhidi, sababu si anajua kwamba ala ukifa ukiwa hivi utakuwa hivi, ukiwa hivi utakuwa hivi. Kwa hiyo watu wote wangekuwa ahlul iman, lakini Allah akaendelea kulifanya hili ni la siri kwa hawa ambao ni mukallafun al-insi wal jin, ili waendelee kupambana, watakwenda kuyaona malipo ya kile ambacho wamekifanya wakishaingia katika hayo maisha. Qala fi hadithin akhar fi sahihi Abi Hatim, na katika hadithi nyingine aliyopokea Abu Hatim kwenye sahihi yake, atahu malakani, huyo maiti atajiwa na malaika wawili, aswadani azraqani, weusi wa bluu. Wengine anasema hii bluu ni rangi ya macho, wallahu a'lam. Yuqal, patasemwa au yuqalu, wanasema hawa malaika wawili majina yao, liahadihima almunkar, Walil akhar an-Nakir. Majina yao wanaitwa, mmoja anaitwa Munkar, mwingine anaitwa An-Nakir. Kwa hiyo hapa tumepata ziada ya baadhi ya sifa zao na tumepata ziada vile vile ya majina yao. Wa fi hadithin akhar, na kwenye hadithi nyingine, fi al-Musnad wa sahihi Abi Hatim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na katika hadithi nyingine ambayo iko katika Musnad wa Imamu Ahmad na sahihi ya Abu Hatim, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kwamba mtume amesema, innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, hakika maiti anapozikwa, innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuluna anhu au yuwalluna anhu, hakika anasikia sauti za viatu vyao pale wanapomwacha wakarudi katika makazi yao. Fa in kana mu'minan, huyu maiti kama alikuwa ni mu'min, kanat as-salatu 'inda ra'sihi, ibada ya sala itakuwa upande wa kichwa chake. Katika maumbile gani? Allahu a'lam. Wasiyamu 'inda an yaminihi, na ibada ya funga kuliani kwake. Wazakatu an shimalihi, na ibada ya zakaa kushotoni kwake. Wa kana fi'lu alkhairati min as-sadaqati was-silati wal-ma'ruf wal-ihsani 'inda rijlaihi, na khairi nyingine zilizobaki zitakaa upande wa miguu yake, kama vile sadaqa, kuunganisha udugu, kufanya mambo mema na kufanya ihsan na khairi nyingine zote. Fayuta min qibali ra'sihi, atajiwa upande wa kichwa chake. Fataqulu as-salatu, sala itasema kumuhami, ma qibali madkhal, kwa upande wangu hakuna njia ya kupitia kumfikia huyu mtu. Thumma yuta min yaminihi, kisha atajiwa kwa upande wake wa kulia. Fayaqulu siyamu, huku iko funga, nayo funga itasema ma qibali madkhalun, kwa upande wangu pia hakuna mapito. Thumma yuta min yasarihi, kisha atajiwa kwa upande wake wa kushoto. Fataqulu zakatu, zaka nayo itasema ma qibali madkhalun, kwa upande wangu pia hakuna njia ya kupita. Thumma yuta min qibali rijlaihi, kisha atajiwa kwa upande wake wa miguu. Fayaqulu fi'lu alkhairati min as-sadaqati was-silati wal-ma'ruf wal-ihsan, zile khairi alizozifanya nazo zitasema ma qibali madkhalun, kwa upande wangu huku pia hakuna pa kupitia. Kina nani ambao wataka wapite? Ni hao malaika wawili. Kwa hiyo hizi amali zake zitamuhami, zinamtetea. Fayuqalu lahu, ataambiwa sasa yeye mwenyewe na hao malaika, ijlis, fayajlis, kaa, atakaa. Hamna kushinikizwa kama yule wa kwanza, fayuqidanihi, watamkalisha. Huyu ataambiwa mwenyewe kaa. Qala waqad muthilat lahu ash-shams waqad akhadhat fi al-ghurubi, wakati huo atakapokaa ataonyeshwa picha ya jua kama vile yuko duniani na ataliona jua. Waqad akhadhat fil ghurubi, na jua limekaribia kuzama. Fayuqalu lahu, ataambiwa hadha ar-rajulu alladhi kana fikum ma taqulu fihi, huyu mtu ambaye alitumilizwa kwenu unamzungumziaje? Ulikuwa unamwaminije? Wa madha tashhadu bihi alayhi, na ni ushahidi gani ambao utatupa kumhusu yeye? Fayaqulu da'uni hatta usalli, niacheni kwanza niswali. Ni kama vile anaona bado anakalifishwa kufanya ibada na muda wa maghribi labda umekaribia kuingia, hajaswali salatu al-asr. Kwa hiyo anasema jamani, niacheni kwanza niswali, alafu ya mengine tutaendelea nayo. Kwa staili hii tu, maana yake huyu tayari ameshapita kwenye mtihani. Fayaqulun, watamwambia innaka satusalli, wewe utaswali, lakini akhbirna amma nas'aluka anhu, kwa sasa tujibu haya tunayokuuliza. Alhadith. Qala fahadhihi alahadith, hizi hadithi zote, na hapa tumeziona takriban hadithi tatu. Kwa hiyo shekhe anatuchambulia dondoo na faida zilizomo kwenye hizi hadithi. Fahadhihi alahadith, hadithi hizi, wama jaa bimaanaha, na nyingine ambazo zinaeleza mfano wa haya yaliyoelezwa kwenye hizi, tadullu ala masaila, hadithi hizi zinatuonyesha na kufundisha baadhi ya masala. Miongoni mwa hayo, awalan, jambo la kwanza, Anna suala, kwamba kuulizwa kwa maiti, yahsulu hina yudau almayitu fi qabrihi, hayo maswali huanza pale ambapo maiti atatiwa kaburini. Wa fi hadha raddun ala ahli albid'i, na katika hili kuna majibu kwa baadhi ya watu wa bid'a ka Abil Hudhaili wal Mirrisi alqailina inna suala yaqa'u baina an-nafkhatayn. Kuna majibu kwa baadhi ya watu wa bid'a ambao wanaitakidi kwamba haya maswali yanakaa baina ya nafkha mbili, baina ya mipulizo miwili, na tumeshaizungumzia hizo nafkhataini, tumeshazizungumzia. Nafkha ipi na ipi? Ha? Nafkhatul faza, nafkhatu sa'q. Wao wanachotaka kukimbia ni kwamba mambo ya kaburini, kaburini hamnage hivi vitu wanachoamini wao. Kwa hiyo wakasema kweli maswali yapo, lakini sio kaburini, ni hapa katikati. Huyu Abu Hudhail al-Allaf min kibari a'immati al-Mu'tazila, ni katika viongozi wakubwa wa madhehebu ya Mu'tazila, katika madhehebu na makundi yaliyopinda. Na al-Mirrisi huyu ni Bishr al-Mirrisi, Abu Hudhail al-Allaf na Bishr al-Mirrisi au al-Mirisi, huyu pia ni katika viongozi wa madhehebu hayo yaliyopinda, kina Murji'a, kina hao Mu'tazila. Kwa hiyo hawa ni waasisi wakubwa wa madhehebu hayo, na itikadi yao ni hii ambayo ni itikadi batili, Abu Hudhail na Bishr al-Mirisi. Kwa hiyo hapa hadithi zinatupa ushahidi ulio wazi kwamba maswali haya ni pale mtu anapotiwa kaburini. Unaweza ukahoji sasa, ikiwa ni hivyo, kuna watu wanakufa wanabaki wiki mbili, wiki tatu hawajazikwa, na wengine muda mrefu wako hapa juu. Sawa sawa. Hawa wanaulizwa wapi haya maswali? Na je, hawaulizwi? Kaburi la kila mmoja ni kwa namna atakavyozikwa. Sawa sawa. Lakini tunachotakiwa tutambue, kuna kiwiliwili na kuna roho. Kuna kiwiliwili na kuna roho. Kufa maana yake roho inaachana na kiwiliwili. Na mtu anapokufa tu hata kabla hajazikwa, anapokufa tu hata kabla hajazikwa, kama ni neema zinaanza hapo, na kama ni mateso pia yanaanza hapo. Kwa hiyo mtu achomwe, sijui aliwe na samaki, sijui afanywe kitu gani, kama ni wa neema ataneemeka, kama ni wa adhabu ataendelea kuadhibiwa. Sawaan ataulizwa haya maswali ama hataulizwa haya maswali. Kwa hiyo hoja hii haina maana kwamba kumbe mpaka utiwe kaburini. Kwa hiyo mimi jamani nikifa nibakisheni hapa juu. Hapana, kama wa kheri kheri utazipata, kama wa adhabu adhabu pia itaendelea. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema pepo iko karibu sana na mmoja wenu kushinda mikanda ya viatu vyake. Wanaru kadhalik, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wanaru kadhalik au mithlu dhalik. Pepo iko karibu na mmoja wenu kushinda mikanda ya viatu vyake, na moto ni hivyo hivyo. Maana yake ni nini? Baina ya pepo na moto kinachozuia ni mauti. Kwa hiyo mtu anapokufa tu, kama ni wa neema anaanza kuneemeka, kama wa adhabu anaanza kuadhibiwa. Ndio maana tunaambiwa tunapombeba maiti juu ya mabega yetu tufanye haraka, kwa sababu kama ni kheri tunamuaisha katika kheri zake ambazo ashaanza kuzitumia. Kama ni shari ndio tunampeleka jikoni, lakini hizo shari alishaanza kuzionja. Ndio maana mwema anasema qaddimuni qaddimuni, lakini muovu anasema wailakum aina tadhhabuna bi, jamani mnanipeleka wapi? Huku sio salama. Ina maana anajua kama tabu hii nishaanza kuipata, wananipeleka jikoni, naenda kuteketea. Masala ya pili, tasmiyatul malakaini munkarun wa nakir. Hadithi zimethibitisha kwamba hawa malaika wawili, mmoja anaitwa Munkar na mwingine anaitwa Nakir. Haya majina mtu anaweza akahoji, mbona yanaonekana mabaya mabaya haya? Munkar manake si jambo baya, alaysa kadhalik? Man raa minkum munkaran. Lakini Wameitwa Munkar wa Nakir linukrani almayit lahuma, sababu huyu maiti hawajui hawa viumbe, hajawahi kuwaona. Kwa hiyo na mtu ambaye humjui ama kitu ambacho hukijui kinaitwa pia munkar, yani kitu kigeni kwako. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun, yani ghairu ma'rufin. Salamu alaykum wa alaykum salam, lakini akajiambia katika moyo wake qaumun munkarun. Qaumun munkarun kwa maana nyingi, hawa watu ni wageni, sijawahi kuwaona hapa. Jinsi walivyoingia nyumbani kwangu pia wameingia kigeni geni, yani hatujazoea kwamba katika hii miji watu wanaingia hivi, au hao wamekuja wakanisalimia. Hawa watu hawana adabu wa huu mji, wanapoingia katika majumba hawaanzi na salamu. Kwa hiyo ala kulli hal qaumun munkarun ni watu ambao hawajulikani. Munkar, kitu ambacho hukijui. Katika suratu Yusuf ile aya inasemaje? Fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Ndugu zake Yusuf walipokutana na Yusuf kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, wamekutana naye Misri. Wanasema baadhi ya ahli ilmu imepita takriban miaka 40 kuanzia wamtumbukize kwenye kisima mpaka wanakuja kuonana naye tena. Miaka 40, yani mtu anabadilika, anabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo walipokutana, fa'arafahum Yusuf, wakawajua, wa hum lahu munkirun, lakini wao hawakumjua nani? Hawakumjua Yusuf. Kwa hiyo hawa ameitwa munkarun wa nakir kwa kuwa huyu binadamu hawa viumbe kwake ni wageni, hawajui. Bali wanasema baadhi ya ahli ilmi hawa sifa zao hazifanani hata na sifa za malaika wengine. Wao ni malaika, lakini maumbile yao jinsi Allah alivyowaumba hawafanani kabisa na malaika wengine. Ashahid, tunapata ushahidi katika hadithi hizi kwamba hawa malaika wawili, mmoja anaitwa Munkar na mwingine anaitwa Nakir. Na chanzo cha kuitwa hivyo ni kule kuwa wageni na kuto kujulikana kwa huyo ambaye wanamuuliza. Wa fi hadha raddun ala man za'ama min al-mu'tazila annahu la yajuzu tasmiyatuhuma bidhalik. Lakini katika hili vile vile kuna majibu kwa Mu'tazila, wale ambao wamedai kwamba haifai hawa malaika kuwaita haya majina. Kwa nini? Haya sio majina mazuri. Awalu ma warada fi alhadithi bi anna almurada bilmunkar. Baada ya kukana haya majina, na wao wanaamini kwamba yamekuja katika hadithi, wakasema kweli katika hadithi pamekuja jina la Munkar wa Nakir, lakini maana yake sio majina ya malaika. Kwa hiyo maana yake nini? Wanasema munkar maana yake talajlujuhu idha suil, ndio maana ya munkar, ni kule kusitasita na kubabaika kwa huyu mtu anapoulizwa, wakati anaulizwa, ile hali ya kubabaika ndio inaitwa munkar. Sawa sawa. Kwa hiyo akasema haya sio majina kabisa, ni hali ya yule ambaye anaulizwa. Qalu anna almurada bilmunkar talajlujuhu, talajluju almayit idha suila. Na talajluj ni kule kubabaika, kutokujielewa, kutokuwa wazi, yani mtu amechanganyikiwa. Na Waarabu wanasema alhaqu ablaju walbatilu lajlaju. Alhaqu ablaju wadih, haqi iko wazi, walbatilu lajlaj, lakini batili imesokotana sokotana, haiko wazi, ghair wadih yani. Qalu wan-nakir taqri'u almalaika lahu, na akasema maana ya nakir ni kule malaika kumfinya na kumtesa huyu bwana ambaye atashindwa kujibu. Kwa hiyo wao wakafasiri haya majina mawili tafsiri tofauti kabisa, na wakayanasibisha na hali la huyu ambaye anaulizwa ambaye si Muislamu. Munkar wanasema ni ile hali ya kubabaika, an-nakir ni ile hali ya maiti kuadhibiwa na hawa malaika. Kwa hiyo wao wakajiridhisha kwamba munkar wa nakir sio majina ya malaika, lakini hadithi iliyoko mbele yetu aliyepokea Abu Hatim kwenye sahihi yake, Bwana Mtume ameweka wazi kabisa, yuqalu li ahadihima almunkar, mmoja wao hao malaika wawili anaitwa Munkar, walil akhar an-nakir, na mwingine anaitwa an-nakir. Kwa hiyo hawa waliofasiri tafsiri ambayo sio tafsiri yao ni batili.
Kwa kuwa hadithi ni dhahiri kwamba muradi ni majina ya hao malaika wawili. Thalatha, masala ya tatu ambayo tunafaidika nayo, annaha turaddu ruhu almayyit ilayhi fi qabrihi hina as-su'al wa yujlas wa yustantaq. Tunafaidika kwamba maiti hurudishiwa roho yake anapokuwa kaburini wakati wa kuulizwa, na atakalishwa na atazungumzishwa. Wa fi hadha raddun ala Abi Muhammad ibn Hazm haythu nafa dhalik. Na katika hili pia kuna majibu kwa Muhammad ibn Hazm al-Dhahiri, yeye amelipinga hilo. Illa in kana yuridu nafya alhayati almahuda fi dunya. Ibn Hazm atakuwa sawa ikiwa anachokusudia maisha yanayofanana na maisha waliokuwa wanaishi duniani, hapo atakuwa yuko sawa kwamba maisha hayo hamna, fahadha sahihun, hapa atakuwa yuko sawa. Qala fa inna auda ar-ruhi ila badani al-mayyit laysa mithla audiha ilayhi fi hadhihi alhayati ad-dunya, kwani hakika kurudishiwa roho kwa yule ambaye alishakufa hakufanani maisha atakayoishi na maisha aliyokuwa anaishi hapa duniani. Kwa hiyo Ibn Hazm yeye amesema maiti harudishiwi roho, ikiwa anakusudia kwamba harudishiwi roho akaishi kama alivyokuwa anaishi hapa duniani yuko sawa, lakini kama anakusudiwa harudishiwi roho kabisa hayuko sawa, kwa sababu hadithi zinathibitisha kwamba tuadu ilaihi ruhuhu, roho yake itarudishwa. Lakini kwa namna gani? Kwa namna ambayo inaendana na hayo maisha ya barzakh, maisha ambayo uhakika wake hayatambui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko hadithi nyingi zinazothibitisha kwamba yule anayezikwa anakuwa na uhai unaonasibiana na hali ya huko aliko. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya wale makafiri waliouliwa katika vita vya Badr wakatumbukizwa kwenye kisima wakazikiwa huko, baadaye akasimama kwenye ukingo wa kile kisima akawa anawaita mmoja mmoja, ya fulani ibn fulani, ya fulani ibn fulani, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, ile ahadi ya Mola kwamba msimwamini Muhammad mtaadhibiwa, huko mliko mmeona ndio kweli au mmeona tofauti? Umar ibn al-Khattab akastaajabu kwamba ya Rasulullah, mbona unauliza maiti? Watu wamekufa na miili yao inawezekana imeoza, unazungumza nao watakujibu vipi? Akasema alayhi salatu wassalam, hawa maiti wanayasikia zaidi haya ninayosema kushinda wewe, wao tu hawawezi kunijibu. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Na haya maswali watu wataulizana yawm al-qiyama, idha dakhala ahlu al-jannati al-janna wa ahlu an-nari an-nara wanada ashabu al-jannati ashaba an-nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Na kama hawa waliozikwa wangeweza kujibu wangesema pia naam. Watu wa peponi watawaita watu wa motoni, wawaambie sisi tulioahidiwa na Mola wetu tumeona ni kweli, alituahidi tukimfuata Mtume Muhammad atatuingiza peponi, na sasa hivi tuko peponi alhamdulillah. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, na nyinyi huko mlichoahidiwa na Mola wenu ni kweli? Qalu na'am, watasema kweli, maana hamna jibu zaidi ya hilo. Sasa hata hawa waliozikwa waliozungumza nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama wangeweza kusema wangesema naam. Kwa hiyo shahidi, hadithi inathibitisha kwamba maiti kuna aina fulani ya uhai anao, Allah anaujua na anayasikia yale ambayo yanajiri huku. Lakini katika hili hakuna ushahidi, katika hili hakuna ushahidi wa talakini, la yughayyiru min alhukmi shay'an. Baadhi ya wanachuoni wanasema anasikia baadhi ya nyakati kwa baadhi ya vitu, hasikii vyote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ma anta bimusmi'in man fil qubur, huwezi kumsikilizisha aliyopo kaburini. Lakini wengine wakasema hapana, hapa waliokusudiwa ni makafiri, kwa sababu kafiri sawa na maiti, na aina ya usikilizaji uliokusudiwa ni ule ambao utakuwa na manufaa, kwa sababu maiti hata kama atasikia hakuna kitu utamuelekeza kimnufaishe, hata kama tutathibitisha anasikia. Bali wengine wamekwenda mbali zaidi, akiwemo kina Ibn Abdul Barr Wanasema hata unapomsalimia maiti anakujibu, na kama alikuwa anakujua ama mnajuana, unapomsalimia pia anajua hii salamu inatoka kwa nani. Na akaeleza maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba hakuna Muislamu yoyote ambaye atamsalimia maiti isipokuwa Allah atamrudishia roho yake, na huyu maiti atafurahi kwa ile salamu na ataijibu hiyo salamu. Haya yathibiti ama yasithibiti, tunabaki katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba tunapopita makaburini tunawasalimia, assalamu alaykum ahla diyar, salamu ya yule ambaye yuko hai kabisa, assalamu alaykum ahla diyar. Lakini wanasema wanachuoni hata huyo maiti akijibu hapati thawabu kama ambazo tunapata sisi tulioko juu, kwa sababu mlango wa amali kwake tayari umeshafungwa. Kwa hiyo shahid ni kwamba hadithi hii ama hadithi hizi zina ushahidi juu ya kuwa maiti hurudishiwa roho yake na Allah humpa uhai na anakalishwa na malaika na malaika wanamsemesha. Sasa kama Ibn Hazmi kaupinga uhai huu hayuko sawa, lakini kama uhai aliyoupinga anaorudishiwa maiti ni sawa sawa na ule aliyokuwa nao katika hii dunia, hapo itakuwa yuko sawa, kwa sababu uhai huu wa aina mbili ni tofauti. Uhai wa juu ya mgongo wa ardhi ni tofauti na uhai wa kwenye tumbo la ardhi. Qala wa in kana dhaka qad yakunu akmal min ba'd alwujuh, hata kama inawezekana maisha hayo ya huko yakawa yamekamilika kwa baadhi ya namna, kama anna an-nash'ata al-ukhra laysat mithla hadhihi an-nash'a, kama ambavyo kufufuliwa na watu kuumbwa kwa mara ya pili si sawa na haya maumbile ya kwanza. Wa in kanat akmala minha, hata kama kwa ile mara ya pili kufufuliwa na kule kuumbwa kumekamilika kuliko kwa mara ya kwanza. Yaani sasa hivi tumeumbwa, tutakufa, Allah atatufufua. Maisha yale ya pili yana ukamilifu kuliko maisha haya ya kwanza, sababu ni maisha ambayo yale hayana maradhi, hayana kifo, hayana mwisho. Kama ni neema, neema, kama ni mateso, mateso abadal abidin. Lakini haya maisha ya dunia yana changamoto nyingi. Hapa hata ukiwa mwema unakutana na vikwazo, matatizo, maradhi, lakini maisha ya pili ni maisha ambayo hivi vyote vinakuwa havipo. Kwa hiyo anasema inawezekana pia hayo maisha ya barzakh yakawa yana ukamilifu kuliko maisha haya ya duniani, yani aina mbili ya maisha haifanani. Qala bal kullu mawtinin fi hadhihi ad-dar wa fi al-barzakh wal qiyama lahu hukmun yakhussu, bali kila makazi, ikiwa ni haya maisha duniani au barzakh au siku ya kiyama, kila makazi yana hukumu zake ambazo zinahusiana na makazi hayo. Walihadha, na ndio maana kwa sababu hii, akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume ametukhabarisha anna al-mayyita yuwassa'u lahu fi qabrihi, kwamba maiti inafika wakati anapanuliwa kaburi lake, wayusal, na anaulizwa, wa nahwa dhalik, na vitu mfano wa hivyo. Wa in kana turabu qad la yataghayyar, hata kama ule mchanga wa kaburini haubadiliki, yani ukifungua mwanandani ndio yule yule, inawezekana mchanga ndio yule ule ule, ukakuta maiti amekufa, imebaki mifupa tena baadhi, lakini inawezekana ananeemeka, yeye ukimfungua unaona yuko vile vile. Kwa hiyo ni maisha ambayo yamefichika. Qala fal arwahu tuadu ila badani almayyit wa tufariquhu, roho zinarudishwa katika miili ya maiti na zinatenganishwa vile vile na miili ya maiti katika maisha hayo hayo ya barzakh. Kwa hiyo hapa tumeona kwa hizi hadithi jinsi gani mtu huyu anavyojiwa na malaika wawili na sifa zao ni zipi na jinsi gani wanamuuliza. Na kwenye haya kama tulivyoeleza, maisha haya yaliyofichika hayahitaji ushahidi wa jicho, yanahitajia ushahidi wa dalili. Kwa hiyo tunakomea pale zilipokomea dalili, tunasimama pale ziliposimama dalili. Taalluqatu ruhi bil badan. Baada ya shekhe kuyazungumza hayo, ametengeneza anwani nyingine ndogo, mahusiano ya roho na kiwiliwili. Qala waliruhi bilbadani taalluqatun mukhtalifa ilayka bayanuha, roho na kiwiliwili vina mahusiano tofauti tofauti, chukua huu bainifu. Qala liruhi bilbadani khamsatu anwa'in min at-taalluqi mutaghayiratu al-ahkam, roho na kiwiliwili hivi viwili vina mahusiano ya aina tano.
Mutaghayiratul ahkam, na hizi aina zote tano hukumu zake ni tofauti tofauti. Ahaduha, ya kwanza, taalluquhu au taalluquha bihi fi batni al-ummi janinan, mahusiano ya roho na kiwiliwili pale mtu anapokuwa bado ni kichanga katika tumbo la mama. Inafika wakati mtoto anapomaliza miezi mitatu ile, yani 43, kwa maana ya miezi minne siku 120, Allah anamtuma malaika ambao hizi ndio kazi zao, wanakuja kumpulizia roho huyu mtoto. Kwa hiyo hapa kiwiliwili kiko pamoja na roho, lakini hukumu ya roho inapokuwa katika hali hii ni tofauti na ile marhala inayofuata baada ya hapo, bimaana mtu akishazaliwa na akishakuwa mukallaf. Athani, mahusiano ya pili, taalluquha bihi ba'da khurujihi ila wajhi al-ard, mahusiano ya roho na kiwiliwili baada ya mtu kuja juu ya mgongo wa ardhi, tayari ameshazaliwa. Mahusiano haya pia yanatofautiana na yale yaliyopita. Athalith, mahusiano ya tatu, taalluquha bihi hala an-nawm, mahusiano ya roho na kiwiliwili wakati wa kulala. Qala falaha bihi taalluqun min wajhin wa mufaraqa min wajh, mtu anapolala mara nyingine anakuwa na mahusiano ya kiwiliwili chake na roho pamoja, mara nyingine vinaachana. Sababu mtu anapolala roho yake inatolewa, kinabaki tu kiwiliwili. Kwa hiyo inawezekana irudishwe aendelee na maisha au iwe ndio forever. Kwa hiyo kuna mara vinakuwa pamoja, lakini kuna mara vinaachanishwa. Arabi, hali ya nne, taalluquha bihi fil barzakhi, mahusiano ya roho na kiwiliwili katika maisha ya barzakh, maisha ya kuzimu. Fa innaha wa in faraqathu, na hapa panahitajia kidogo maelezo sababu ndipo tulipo. Qala fa innaha wa in faraqathu wa tajarradat anhu, hakika katika steji hii ya maisha hata kama roho itatenganishwa na kiwiliwili, fa innaha lam tufariqhu firaqan kulliya, maana yake havijatenganishwa utenganishwaji wa moja kwa moja. Bihaithu la yabqa ilayhi litifatu albattata, kiasi ya kwamba pasiwe na mageuko ya hii roho kurudi kwenye kiwiliwili moja kwa moja, la. Faqad dallat alhadithu ala raddiha ilayhi inda su'ali almalakain, hadithi zinaonyesha kwamba roho itarudishwa pale ambapo malaika wawili wanataka kumuuliza huyu maiti, wa inda salami almuslimi, na anarudishiwa roho vile vile pale anaposalimiwa na Muislamu, kama tulivyoeleza na tukaashiria hadithi ambayo imeitaja Ibn Abdul Barr kwamba hakuna Muislamu ambaye atamsalimia maiti isipokuwa Allah atarudisha roho ya huyo maiti na huyo maiti ataitikia salamu, na kama alikuwa anamjua atajua pia hiyo ni sauti ya nani. Wa inda salami almuslimi, na atarudishiwa roho yule aliyekufa wakati anaposalimiwa na Muislamu mwenzake. Kwa hiyo sunna hii ni sunna muhimu sana, ni kama vile tunawafariji pia wale wenzetu waliotangulia. Ndio maana tunawaambia assalamu alaykum ahla diyar min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu bikum, tutakutana tu na nyinyi, msijali. Sasa haya maneno ukija kuunganisha na haya ambayo tunaambiwa, unasema kweli hawa wanatusikia. Tofauti na hivyo tunamwambia nani tutaonana kama hawasikii? Kama vile tutakuwa tunaongea tu na hewa. Qala wa hadha ar-raddu i'adatun khassa, lakini tuelewe huku kurudishiwa ni kurudishiwa kwa aina maalum. La tujibu hayata albadani qabla yawm alqiyama, hakuwajibishi uhai wa hiki kiwiliwili kabla ya siku ya kiyama, sababu maisha ya siku ya kiyama yatakuwa ndiyo yamekamilika kuliko maisha yote. Hapa katika kaburi kweli kuna mahusiano ya kiwiliwili pamoja na roho, lakini kama vile Sheikh anaashiria kwamba sio mahusiano ya moja kwa moja. Alkhamis, Mahusiano ya tano, taalluquha bihi yawma yub'athu al-ajsad, mahusiano ya roho na kiwiliwili siku ya watu kufufuliwa. Qala wa huwa akmalu taalluqatiha bilbadan, na mahusiano haya ndiyo mahusiano ya kikamilifu kabisa kati ya roho na kiwiliwili. Wala nisbata lima qablahu min anwa'i at-taalluqi ilayhi, wala hakuna mahusiano ya mahusiano ya kabla na mahusiano haya ya siku ya Kiyama. Yani mahusiano yaliyopita hayafanani kabisa na mahusiano haya. Idh huwa taalluqun la yaqbalu albadan ma'ahu mautan wala nauman wala fasada, kwa sababu mahusiano haya ni mahusiano ambayo mwili tena hakuna kufa wala hakuna kulala wala hakuna kuharibiwa hayo maisha kwa namna nyingine yoyote. Bi maana hapa kiwiliwili kikisha kutanishwa na roho ndio mahusiano ya moja kwa moja hayo. Kwa hiyo kama ni watu wa peponi wataendelea kuneemeka na watu wa motoni wataendelea kuadhibiwa. La yamutu fiha wala yahya, la yamutu fayastarih wala yahya fayun'am. Hafi labda akapumzika au akaishi maisha ambayo atakuwa ananeemeka, ni maisha ya dhiki. Kwa hiyo aya hii pia inathibitisha kwamba maisha ya motoni hamna kufa huko. Kiwiliwili hakitoachwa na roho, vitaendelea kubaki pamoja na vitaendelea kuadhibiwa pamoja abadal abidin. Wa fil jannati nafsu shay, peponi pia ni vile vile. Na mauti yataletwa yaekwe sehemu ya juu baina aljannati wan nar, mauti ambayo tunakufa Allah ataleta siku ya kiyama ala surati kabsh, katika sura ya kondoo. Sasa hivi tunakufa, lakini mauti hatuyaoni wala hakuna ambaye anaweza kuyaona. Lakini siku ya kiyama Allah atayatengeneza katika namna ya kondoo, yataletwa yaekwe baina aljannati wan nar. Tena yaje na mchinjaji katika malaika, wataitwa ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi. Watainua vichwa kuangalia sehemu ambayo wito umetoka. Wataambiwa mauti haya tunayachinja, manake mtakaa huko milele, hakuna kufa. Watafurahi kwamba hapa ndio tumefika, hatutoki tena, alhamdulillah. Labda tulikuwa tunaogopa kufa, kifo chenyewe kimekufa sasa, manake hamna tena kufa. Wataitwa watu wa motoni, ya ahla nar, watainua na wao vichwa vyao, wataambiwa kifo hichi kinakufa leo, kwa hiyo nyinyi mtakaa huko milele, hamna kutoka. Hii kwao si habari njema kwa kweli. Mauti yatachinjwa alafu yatakufa. Kwa hiyo kuanzia hapo itakuwa tena hakuna kufa. Watu wa peponi watakuwa wamepewa bishara zao na watu wa motoni watakuwa wamepewa habari zao. Kila mmoja ataendelea na maisha yake, wa neema ataneemeka, wa adhabu ataendelea kuadhibiwa. Na katika ukamilifu wa starehe fil janna ni huku kuondolewa nini? Kuondolewa mauti. Kwa sababu hapa duniani katika vitu ambavyo vinafanya mtu ayachukie maisha aliyonayo, hususan kama hana imani, ni pale anaposikia habari za mauti. Kwamba bana, itafika wakati utakufa. Mambo ya kifo hayaache tu, haya mwachie Mungu tu. Yani hata kusikia habari za mauti. Kwa nini? Kwa sababu mauti yanamharibia maisha yake. Na baadhi ya waumini pia ambao imani zao bado ni legelege, zinapotajwa habari za mauti, kwani jamani hakuna mawaidha mengine? Kama kufa tunajua tutakufa tu, hebu zungumzieni vitu vingine. Hili pia tunalizungumzia, sababu kafa bil mauti waidha, mauti ni darsa adhim sana, na mja anapokumbuka mauti kidogo anashika adabu. Na sasa hivi dunia nzima ina adabu. Wale ambao walikuwa hawana tauhidi wameanza kudhihirisha tauhidi, hata hiyo rububia. Watu wamepambana, wamepambana, corona kaingia kaifadhaisha dunia. Tena corona huyu kaanzia huko kwenye dunia huko. Huku umefika upepo tunafikiri mpaka sasa. Allah tunusuru. Na kama ingeanzia huku kwetu, wachafu wale, sio wastaarabu, hawajali mazingira, lakini kaanzia huko kwenye mazingira masafi, watu wanadondoka kushinda mchezo. Huku kwetu ambako inaonekana kuchafu, namba ndogo, alafu wengine wameanza kupona wale waasisi. Lakini ashahid Italy nafikiri wametangaza, sijui waziri wa nini yule, kwamba haya maradhi yametuathiri akili na viwiliwili.
Na tumekosa namna ya kukabiliana na huyu mdudu hapa ardhini, hatuna tena namna. Hili swala tunalikabidhi mbinguni. Mbinguni wanalikabidhi kwa nani? Kwenye mawingu. Maanake wanamkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana maisha yote hayo walioishi hawaamini kwamba kuna Allah anastahili kuabudiwa, ni muweza wa kila kitu. Lakini tunajifunza kwamba watu wametiwa adabu, wengine akili zao zimeanza kukaa sawa, wanajua kweli kuna kifo na kuna muumba wa kifo na kuna muweza fauka ya waweza wote ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wa peponi katika kukamilishiwa starehe zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaondolea almaut. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wape bishara wale walioamini kwamba watapata pepo, mabustani yanapita chini yake, watapata wake walio safi, nadhifu, warembo, lakini watakaa katika hayo maisha milele. Kwa hiyo Allah akaelezea starehe starehe na raha za peponi, mwisho akasema hum fiha khalidun, hawa watu watakaa humu milele. Na hii ni habari nzuri kwa yule mwenye neema kwamba bana, wewe tumekupa cheo, hatukuvui mpaka ufe. Kwa hiyo itakuwa anaishi kwa amani. Kwa hiyo amani hii Allah akaitangaza kwa ahlul janna, kama ambavyo hii habari si nzuri kwa ahli nar kwamba mtakaa humu milele, maana wanaishi labda na matarajio, iko siku tutatoka, iko siku hivi. Sasa mauti yakishachinjwa, manake hamna kufa na kutoka pia hamna kutoka. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Ndio maana la yamutu fiha wala yahya. Adhabu alqabri wa naimuhu. Tumalizie na kipengele kidogo hiki kabla ya kufika kwenye kipengele kirefu kinachokuja. Adhabu alqabri wa naimuhu, adhabu za kaburini na neema na starehe za kaburini. Madhhabu salafi al-umma wa a'immatiha anna al-mayyit idha mata yakunu fi na'imin au adhab. Madhehebu ya wema waliotangulia katika umma huu na viongozi na wasomi ni kwamba mtu anapokufa ni moja kati ya mawili, ima awe katika neema au awe katika adhabu. Wa anna dhalika yahsulu liruhihi wa badanihi, na kwamba hili linatokea kwa vyote viwili, roho yake pamoja na kiwiliwili chake. Wa anna ruha, na kwamba roho tabqa ba'da mufaraqati albadani muna'amatan au mu'adhaba, roho baada ya kutenganishwa na kiwiliwili inabaki katika hali mbili kwa mujibu wa mja alivyokuwa, ima iendelee kuneemeshwa au iendelee kuadhibiwa. Ndio maana hata ukiangalia kinachotokea baada ya roho kutenganishwa na kiwiliwili, hii roho ya mja mwema inaandaliwa sanda njema, sanda nzuri yenye manukato ya kutoka peponi, inabebwa na malaika wenye sura za bashasha na furaha, na kila wanapokwenda inakaribishwa makaribisho mazuri. Ndio neema zenyewe. Na huyu ambaye alikuwa ni mwovu, kutolewa kwanza roho yake ni mateso, alafu inawekwa kwenye sanda ya kutoka motoni. Sanda sio sanda, gunia sio gunia. Malaika wanaokuja kutoa ile roho wanakuwa na sura za ukakamavu, na roho yenyewe inanuka uvundo. Kila inapopelekwa malaika wanaishangaa, hii roho ya nani jamani, roho mbaya namna hii? Lakini pia milango ya mbingu haifunguliwi kwa ajili ya kuipokea roho hiyo. Kwa hiyo hapa ni kuonyesha picha kwamba iko roho ambayo inaneemeka na iko roho ambayo itakuwa inateseka. Wa anna ruha tabqa ba'da mufaraqati albadani muna'amatan au mu'adhaba, roho baada ya kutenganishwa na kiwiliwili ima iendelee kuneemeshwa au kuadhibiwa. Wa annaha tattasilu bilbadani ahyanan, na kwamba mara nyingine hii roho inakutanishwa na kiwiliwili. Wa yahsulu lahu ma'aha an-na'imu au al-'adhab, na kiwiliwili sasa kinapokuwa na roho ndio vile vile inawezekana ni adhabu au ni neema kwa mujibu wa mtu alivyokuwa. Qala fa ahlu sunnati wal jamaa yattafiquna ala anna an-nafsa tuna'am wa tu'adhabu munfaridatan 'anil badan Wa tuna'am wa tu'adhabu muttasilatan bil badan. Ahlus sunna wal jamaa wameafikiana kwamba nafsi inaweza kuneemeshwa ama kuadhibiwa inapokuwa tofauti na roho. Nafsi maana tofauti na kiwiliwili, na maana ya nafsi hapa ni roho. Wa tuna'am wa tu'adhab muttasilatan bil badan, na inaweza ikaneemeshwa au ikiadhibiwa, kuadhibiwa inapokuwa pamoja na kiwiliwili. Kivyo vyote, yani maisha yanaendelea, sawaan roho itaunganishwa na kiwiliwili au itatenganishwa na kiwiliwili. Kama ni adhabu inaendelea, kama ni neema pia zinaendelea. Kwa hiyo hakuna namna za kukimbia haya maisha. Ndio maana ile hadithi ya yule bwana ambaye alitoa wasia, jamani, nikifa nitieni kibiriti, majivu yangu muyatupilie mbali baharini huko. Mwenyewe akiona kwamba ndo atakimbia adhabu ya Allah, basi kafanywa hivyo, Allah akamkusanya tena kwa upole, kiurahisi kabisa. Haya wewe bwana, kwa nini ulitaka ufanywe hivi? Mimi nilikuwa nakimbia tu adhabu yako. Kati umeona sasa kama adhabu yangu haikimbiliki, na nimekusamehe. Sababu ile kuamini tu kwamba kuna mateso baada ya hapo ni hatua hii, ila njia tu ya kukimbia hayo mateso huyu bwana ndio kaikosea. Ilikuwa njia ni kubaki katika tauhid na katika usalama. Yeye akaona atiwe kibiriti, kwa hiyo akaanza kujitesa kabla ya mateso. Na hatujui wanaojitia kibiriti sasa hivi itikadi yao ndio hii kwamba wanakimbia adhabu au ni bajeti ya ardhi ya kuzikia au Allahu aalam. Qala fayakunu an-na'imu wal-'adhabu alayhima fi hadhihi al-hal mujtami'ain kama yakunu dhalika ala ar-ruhi munfaridatan 'anil badan. Anasema inawezekana adhabu vikashirikiana vyote viwili, roho na kiwiliwili, pale vinapokuwa pamoja, kama ambavyo inawezekana ikaadhibiwa au kaneemeshwa roho peke yake pale inapotengana na kiwiliwili. Hizi ni nukta mbili. Anasema inawezekana hiyo adhabu au neema ikavifikia hivi viwili vinapokuwa pamoja, au inawezekana vinapotengana hii roho ikaendelea kuadhibiwa. Kwa hiyo imebaki hali moja. Je, roho na kiwiliwili vinapotengana, inawezekana kiwiliwili peke yake kikaadhibiwa bila ya roho? Ndio maana anasema wa hal yakunu an-naimu wal adhabu ala al-badani biduni ruh, inawezekana kiwiliwili peke yake kikaadhibiwa ama kikaneemeshwa pale kinapokuwa kimetenganishwa na roho. Qala hadha fihi qawlan mashhuran li ahli alhadithi was-sunnati wa ahli al-kalam. Hapa kuna kauli mbili za wanachuoni, wengine wamesema naam, wengine wanasema hapana, lakini mwisho wa siku maisha ya barzakh ni moja kati ya hali mbili, ima adhabu Allah tulinde, ima neema starehe na burudani Allah tujalie miongoni mwa hao. Na hizi hali mbili hazikimbiliki kwa namna yoyote, sawaan mtu atazikwa asizikwe, afe maji atafunwe na samaki, achomwe au afanywe chochote, haya maisha yapo na haya malipo yapo. Kwa hiyo kikubwa ni kujitahidi katika amal ili Allah atupe thabati tunapoingia katika maisha ya barzakh, tuweze kuyajibu maswali vizuri, na hatimaye Allah ajalie makaburi yetu kuwa ni mabustani katika mabustani ya peponi. Adillatu adhabil qabri wa naimihi min alquran alkarim. Hizi ni dalili zinazothibitisha kwamba kaburini kuna adhabu na kuna neema. Dalili hizi kutoka ndani ya Qur'an, lakini baadaye zitakuja dalili kutoka kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kuwa tayari muda sio rafiki, leo tukomee hapa, na kwenye vipengele hivyo ndipo ambapo tutaanzia darsa yetu kwenye juma lijalo insha Allah. Tunamuomba subhana tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khaira.